Ndugu watazamaji wetu, kama wewe ni wa kwanza kufungua chaneli hii, tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Karibuni katika chaneli yetu hii ya Safari ya Afya. Utakuwa na mimi mwandaji wenu naitwa Noel Lucas.
Yetu tumekuja na madhara ambayo yanatokana na mtu kulala kwa muda mrefu. Mtu anapokuwa analala kupitiliza kile kiwango ambacho kinakuwa kimewekwa, daima huwa kunakuwa na madhara. Madhara hayo ni yapi? Tunaomba tuwe pamoja ili tuweze kufuatilia kwa makini ili kuweza kujua madhara hayo ni yapi haswa. Kulala kupitiliza kuna athiri utendaji wa ubongo. Mtu anapolala sana huwa daima lazima aathiri utendaji kazi ama ufanisi wa ubongo. Ubongo lazima uwe na ufanisi mdogo sana katika kuweza kuamua kwenye nyakati tofauti tofauti. Matatizo ya moyo. Tafiti nyingi zimefanywa na kubainika kwamba mtu anapokuwa anatumia muda wake mwingi sana kwenye kulala, daima huwa lazima aathiri utendaji kazi wa moyo. Hivyo ufanisi wa moyo huwa unakuwa ni mdogo kulinganisha na ile hali ya kawaida. Madhara mengine ambayo yanatokana na mtu kujiwekea muda mwingi sana wa kulala ni kuongezeka kiholela ama kuongezeka kwa mwili uzito, na hii inatokana kwamba mtu anapokuwa analala kwa masaa mengi huwa ni lazima apate njaa kubwa sana. Hivyo hii njaa itampelekea kuweza kuhitaji chakula kingi. Chakula kingi hicho maanake kwa kila siku akiwa anatumia hivyo daima itamfanya yeye kuweza kuongezeka mwili kwa nyakati tofauti tofauti. Kulala sana kuna athiri mfumo wa kinga ama tunasema body immunity. Hii hali inaweza ikapelekea mwili kutokuwa na ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo magonjwa nyemelezi yanaweza yakausibu mwili, na hali hii inaweza kuwa ni hatarishi sana kwa mtu ambaye anakuwa analala sana kupitiliza kwa masaa ambayo yanakuwa yamewekwa pendekezi. Tabia za kisaikolojia. Inasadikika kwamba mtu anapolala sana huweza kuathiri ama huweza kuleta matatizo mbalimbali ya kisaikolojia. Mfano, katika hali hii ya kisaikolojia tutazungumza mtu kuwa na wasiwasi, kuathiri hisia tofauti tofauti. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana mtu kutumia muda mwingi kulala kupitiliza. Lakini ikumbukwe muda mzuri ama masaa pendekezwa yaliyowekwa kiafya zaidi kwa mtu kuweza kutumia kwa usingizi wake ni masaa 8 tu. Pia kwa mtu ambaye anakuwa analala zaidi ya masaa hayo, ajue kuwa ana uwezo pia wa kupata matatizo sawa na yule mtu ambaye anakuwa anakosa usingizi kwa muda mwafaka. Niseme tu nashukuruni kwa kuendelea kufuatilia chaneli hii ya Safari ya Afya. Ulikuwa na mimi Noel Lucas, asanteni.